Vera Sidika mambo yazidi kumkalia kooni. Mrembo, mlimwende, mtu mwenye vyeti vyake mjini, kila mtu anatamani awe naye, mtoto mzuri tokea Kenya, ambaye hata wabongo wanamfahamu pia kwa uzuri wake. Na kama unakumbuka vizuri, katika wimbo wa Harmonize ambao ameimba pamoja na Rich Mavoko unaojulikanika kwa Show Me, kuna mistari imemtaja mle kwa jina lake la Vera Sidika. Ni mwanamke machachari ambaye ameendelea kutamba sio Afrika Mashariki tu, Afrika na dunia kwa ujumla. Katika official appearance nyingi ambazo zimekuwa zikifanywa na mastaa Nigeria, Ghana, Uarabuni na sehemu zinginezo, wamekuwa waachi kumuita Vera Sidika ili aweze kupamba majukwaa yao, ili aweze kusherehesha, ili aweze kupamba shughuli na kufanya mambo yaende poa. Hata hivyo, katika kipindi chote hicho Wakenya wajawa mbali naye, wamekuwa wakimsisitizia ni lini watajuzwa kwamba ana ujauzito, ni lini ataolewa apate mtoto, ni lini atakuwa mama kamili na masuala mengine kama hayo. Lakini hata hivyo, kabla hajafika mbali sana, kuna kijana mmoja kutoka Kakamega, Kenya, ameibuka na kudai ya kwamba Vera Sidika ni mamake mzazi. Kijana huyo kwa kipindi kirefu sana amedai kwamba akiwa akiishi na bibi yake huko Kakamega, Kenya, ameendelea kupokea pesa za kujikimu kutoka kwa mamake mzazi Vera Sidika. Lakini alipohojiwa amedai kwamba hajawahi pata nafasi ya kuweza kuonana na mamake huyo, yani Vera Sidika. Habari hii imekuwa kubwa sana Kenya na kumshtua kila mtu kwa yale ambayo yamejificha, nadhani ghafla yameibuliwa juu. Ajabu yake ni kwamba jambo hili halijawashangaza Wakenya, limemshangaza hata Vera Sidika mwenyewe. Alipoipata hii habari hakuacha kuposti katika akaunti yake ya kwamba eti kuna mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 40 huko anadai kwamba yeye ni mama yake. Hasa cha ajabu ni kwamba inakuwa vipi huyo mwanangu ana umri mkubwa zaidi kuliko mi mama mwenyewe? Au mtoto alizaliwa kwanza ndipo akazaliwa mama? Ni kitu ambacho alikiposti Vera Sidika. Lakini hata hivyo, pamoja na kuposti habari hiyo, watu wanaomfuatilia Vera Sidika katika mitandaoni hawakuacha kucomment, hawakuacha kuibusti zaidi ya habari, wakimshangaa ni kwa namna gani ameweza kujibu. Kama kuna uongo, kwa nini asingekaa kimya tu? Au kuna ukweli ndani yake? Lakini hata hivyo, kijana huyo alipohojiwa, na hiki ndicho alichokisema.
Sana. Hebu ambia wase story yako.
Ni historia yangu tu, nimekuwa nikiishi na nyanyangu huko Kakamega, huko Funyula, na natafuta pia mamangu, na nimekuwa nikiishi na nyanyangu miaka kaa 10 hivi
Umekuwa ukiishi na miaka ngapi? Eh, tangu uzaliwe.
tangu nizaliwe.
Aha, sasa shida ni gani?
Shida yangu ni moja, tunatafuta mamangu, sijaimuona, namsikianga tu.
Hujaiona na mamako hizi siku zote, na mmekuwa mkiongea naye kwa simu nini?
Nimekuwa nikiongea naye kwa simu, amekuwa akituma pesa.
The last time alikutumia pesa ni siku gani?
Alinitumia pesa 3 months ago, 50 bob.
Pesa ngapi? 50 bob.
Na mamako ni nani?
Mamangu ni Vera Sidika.
Hai?
Mamangu ni Vera Sidika.
Eh. So ni kusema ya kwamba hii story yake na Otile pia ilikukasirisha sana.
Sana venye aliachana.
Eh.
Juu nilishangaa sana mbona aliachana babangu.
Otile ni babako?
Otile ni babangu.
Eh, shida zako ni kubwa mzee. Hiyo.
Yote katika yote, tuchukue muda, ipo siku ukweli wote utajulikana.